Naitwa Omari Mohamed Luleka, mkazi wa mtaa wa Mihogoni, kata hii ya Mbugani, na miaka zaidi ya 30 niko Mihogoni. Mheshimiwa Kamanda wa Mkoa, kwanza kabisa nakupongeza kwa kazi nzuri unayoifanya na kazi nzuri inayofanywa na Jeshi la Polisi mkoa huu wa Tabora, wilaya ya Tabora mjini. Mheshimiwa Kamanda, kwa kweli kwa sasa hivi Jeshi la Polisi katika wilaya yetu ya Tabora mjini limeboreshwa na limeboreka kweli kweli. Haki inatendeka, haki inatendeka, kwa hilo tunashukuru. Lakini tu labda kitu kimoja, hawa vijana wako hawa mapitii hawa mapitii wanaopita hapa barabarani na mabunduki kidogo imekuwa ni mtihani. Wanafanya kazi nzuri, lakini kazi nyingine wakati mwingine inakuwa ni tishio. Hii nchi ni amani sana, hata kama utamwambia raia simama, hana shida. Haya mabunduki wanaotembea nayo imekuwa ni tishio kwa raia. Mtu anaweza akakimbia tu kwa kuhofu ile bunduki, anakimbia. Sasa wanamkimbiza mpaka anapata ajali. Matokeo yake akishapata ajali wanamwacha, wao wanaendelea na shughuli zao. Sasa hii hali kwa kweli, mheshimiwa, iangaliwe na yenyewe kwa umakini. Baada ya kusema hayo, nashukuru kwa kunipa nafasi.
Nafasi ni mwenyekiti wa mtaa. Kwa niaba ya wakazi wa mtaani kwangu, kuna kitu kinanitatiza sana na unaweza kunisaidia kwa niaba ya wenye viti wote ambao wa manispaa hii. Sisi wenye viti tuna changamoto moja. Kuna baadhi ya maaskari wanaokaa katika mitaa yetu, askari jeshi, hususan askari jeshi. Hawa watu hawataki kutii sheria za mitaa na mikakati na sheria zilizoundwa na mitaa. Hawa watu ni majeuri sana. Naweza kutolea mfano mmoja tu. Unaweza kukuta askari jeshi anakaa mtaa huu, na mkewe kagombana na mtu, yeye anaufunga mtaa kwa mamlaka ya cheo alichokuwa nacho. Sasa sijui katika sheria za jeshi, askari anapokaa mtaani apaswe kumtii mwenyekiti wa mtaa au anapaswa kuwa yeye juu ya serikali ya mtaa? Asante.
Kwenye mkutano huu tunapopata fursa ya kuongea na watu, tunazungumzia habari ya usalama na tunaweza kuweka mikakati ya pamoja. Kwa hiyo nilipopata mwaliko nilisema lazima nitakuja kwa sababu nakwenda kupata nafasi ya kuzungumza na watu. Mheshimiwa Mwenyekiti.